Habari yako bro?
Nisikilize vizuri wewe dogo.
He? We bro vipi? Umepata wapi ujasiri wa kuniita mimi dogo?
Nyamaza. Wakubwa wanapoongea, boya wewe. Hebu sasa basi naomba unisikilize kwa makini, sawa? Sitaki nikuone na ukaribu na mdogo wangu. Pindipo nikikuona na ukaribu na mdogo wangu, nitakacho kuja kukufanya au utakuja kusahau maisha yako yote.
Unajua bro, mimi unanishangaza. Mimi sina ukaribu na mtu yote hapa mtaani. Nashangaa kuniambia kwamba niache ukaribu na mdogo wako.
Hivi wewe unajikuta kama nani kunyanyua mdomo wako na kuzungumza hivyo?
Bro, nimeshakwambia sina ukaribu na mdogo wako. Wewe vipi, mbona unang'ang'ania sasa?
Roho inaniuma sana nikikumbuka yote ya nyuma, kisa masikini sana ndo kaamua kunidanganya. Ili giza giza ni zito nashindwa kuona, miujiza miujiza.
Shoga yangu, ngoja nikupe ubuyu shoga, maana kifua kinavonibana.
Shoga yangu, hebu nipe ubuyu te nijirimbwase, maana ninavyokuwa na hamu.
Shoga yako, leo wakati natoka zangu sokoni beba mabidhaa yangu, sinipite hapo kwa hao mapenzi yao feki, niwakuta wanagombana.
Hebu nipe nijirimbwase. Hey.
Kifua kinanibana. Kwa huyo Maina mkwangu wa vocha, nimewakuta na mume wake wanagombana. Inavyosemekana jana hakulala nyumbani kwake, kalala kwa bwana wake.
Shoga yangu, usinipe ubuyu nusu nusu, nipe wote nijirimbwase, maana wewe kingine unakosea. Hajalala kwa mwanaume wake, kalala kwa wanaume zake, maana yule anavyopenda kudanga kuliko kula.
Hey! Maina amezidi tena, amekisiri kwa kazi yake, maana hapo hachagui. Nampa mwezi huu mmoja ndio namuhesabu kuwa maiti mtarajiwa.
Yani he,
Mmetutarajia wenyewe. Hivi kwenye dunia hii aliwaambia mtu atabaki nani? Sisi hapa wote mmetutarajia. Na naambia kitu kimoja, muda mliokaa hapo kunidiscuss mie, mngeenda hata kwa share kuomba kazi, na uchaguzi huu mngepata kazi ya kampeni, angalau mngeonekana watu wa maana. Mimi mtaniweza wapi? Maina malaya nimeanza zamani. Waangalie sura zao zimewapauka kama pigo la kipupo cha mwezi wa 6.
Shoga yangu, sijui amekutwa na nini Maina ninapomjua mie. Hapa pangechimbika bila jembe.
nakwambia hapa tunge burubuge kitakuwa kapigika jana unavyoniambia kagombana na mwanamume wake, na ndio maana hapa.
Majuto ni mjukuu wa alisema, vituko ni vingi sana kwake nilifanya. Majuto ni mjukuu wa alisema, vituko ni vingi sana kwake nilifanya. Niliamini nimepata, kumbe napatikana.
Hivi una hakika umekifukia hapa?
Hivi ninajuta, lompenda shanikana.
Ndiyo kaka, nimekuja hapa na kukipikia mimi kwa mikono yangu miwili.
Habib,
Niliamini nimepata.
hebu acha utani basi. Kama umekifukia hapa mbona tukioni?
Wakati nakuja kupikia hakuna mtu yoyote ambaye ameniona. Nashangaa mimi mwenyewe nakuja naona sikioni.
Habib, siku hizi umekuwa unavuta bangi, si ndio?
Natumia bangi vipi sasa wakati kitu nimekiweka kwa mikono yangu miwili na kiangalia hapa sikioni?
Hivi ni kweli haya matatizo tumeumbiwa waja? Aliso shwari, ona hivi vioja kwangu ndo vimeja. Kutwa kukicha Nini nifanye? Bado najikuta dhaifu hali, yani hata pengine.
Yaani tufanye umekifukia hapa na tupo eneo la tukio, lakini kama umekifukia hapa na hakuna mtu yoyote ambaye amekuona wewe, mbona hakipo?
Kaka, hivi unadhani kwamba mimi ningejua sehemu iliyopo, unafikiri mimi ningekuja hapa?
Sasa unahisi tutafanyaje?
Mimi nahisi tungerudi kwa mtaalamu, au unasemaje?
Hivi kwa akili zako timamu kabisa unahisi mganga anaweza kutolewa kwenye hili?
Turudi kaka.
Tamaa uliweka mbele ya nyuma ukasahau. Kisa ugari na tembere ukanishushia dharau. Umezisahau ahadi zako zote uroweka kwangu, umeniacha mwenzako moyoni na machungu.
Yaani mamangu, leo nataka uniambie kitu gani ambacho unajisikia kula na mimi nakupatia.
Mwanangu, unataka kuniambia mgodi umetema ama vipi?
Mama, maisha yote Mwenyezi Mungu anakuwa yupo tayari na ule mtu mwenye subra, na mimi ni miongoni mwa wale watu ambao wana subra.
Sawa, nimekuelewa, lakini na mimi nina haki ya kujua pesa umeitolea wapi.
Samahani lakini kama nitakuwa nimekukwaza hapo ambapo nimeipata hii pesa, sawa mama?
Bila samahani mwanangu, nataka nijue tu na mimi.
Pesa nimeipata kwa yule
Mbona umenikimbia mtu mzima hovyo? Toka humu ndani kama mwanamke kweli.
Sheri. Naomba heshima ichukue mkondo wake, sawa? Halafu we mwanamke umejiamini vipi kuja hapa na kumtolea maneno mamangu? Wewe, nitakuzingua usije kunisahau kwenye maisha yako, umenifahamu?
Nilo, nakuheshimu na wewe naomba tuheshimiane. Kama mama yako angetaka ustaarabu, basi angenilipa pesa zangu.
We kihazi, nitakuzingua. Kwani una mbebe gani mama?
Na mdai 30,000.
Nisikilize wewe ulioko humo ndani. Kama ukijua kukopa basi ujue na kulipa.
Muone tamaa tu mwanamke mzima.
Hivi wewe mwanamke, sio pesa yako nimeshakupa tayari au? Nitakuzingua sasa hivi unione mbaya. Emsepa.
Tamaa uliweka mbele ya nyuma ukasahau. Kisa ugari na
Sasa itakuwaje kaka? Maana kila inayoitwa leo tunashindwa kupata majibu ya kile ambacho tunakihitaji.
Yaani hata mimi pia nashindwa kuelewa. Nachanganyikiwa zaidi kaka. Yaani akili yangu inahama kabisa kuona kwamba tunalipambania jambo alafu linashindwa kufanikiwa.
Hivi wewe unahisi kwamba mimi utajiri siutaki? Ningeweza kumtoa mke wangu ambaye nimemuoa na nampenda bado? Au unafikiri ya kwamba mimi siumii au hainichimbi ndani ya moyo wangu?
Nafahamu kuwa inauma. Nafahamu kuwa inaumiza. Eh? Hata mimi pia najisikia vibaya kuona kwamba tunatumia nguvu kubwa sana kwenye kulipambania jambo na linashindwa kufanikiwa.
Mimi nazidi kuchanganyikiwa kwa kweli. Wewe unafikiri tunafanyeje?
Mimi nina wazo.
Unamaanisha nini?
Turudi kwa mtaalamu ili tukasuluhishe pale tulipokosea.
Sawa brother, tunaweza kwenda.
Oh yeah, yeah, oh yeah, yeah, oh yeah, yeah, kwako nime fall in love.
Leo nimekula na nimeshiba kwa kweli, na sidhani kama niliwahi kula chakula kitamu kama hiki, chakula ambacho kilichokolea mapishi na ladha tamu ndani yake. Kwa jinsi ambavyo nilivyovimbiwa, sidhani kama nitaweza hata kutembea na kwenda kula sehemu nyingine yoyote ile.
Yaani mpenzi, hichi chakula hakuna wowote atakayethubutu kukila zaidi yako.
Unasema kweli darling?
Ndiyo, kwa sababu wewe ni zaidi ya kitu nikipendacho kwenye hii dunia inayonifanya mimi niendelee kuishi.
Asante kwa maneno yako ambayo yananifumba nisiweze kuona hata mbele. Pengine ni zaidi ya shamba lako lenye matunda mazuri na matamu ambayo yanayopendezesha shamba lako.
Na sitaki msaidizi kwenye hili shamba langu zaidi ya wewe na mimi.
Kwa sasa nimepoa chizi wa penzi lako, ila kuwa makini na chizi wako asije akakuumiza moyo wako.
Usijali baby, amini kuwa wewe ndo kila kitu kwangu. Halafu baby, mimi nina shida,
Shida gani hiyo?
naona aibu kusema.
Hapana, mi ni wako na nipo kwa ajili yako, kwa hiyo sema tu.
Mbona hapatikani? Sio kawaida yake kabisa. Sijui itakuwa nini shida, au ana tatizo kisani. Hapa nilikuwa nakusubiria wewe tu. Kuna safari huko naenda.
Safari ya wapi tena hiyo mama?
Naelekea sehemu kufata mzigo wangu, lakini sitochelewa kurudi. Sasa hivi narudi.
Sawa, hamna shida, lakini kumbuka mama, kwa leo ndo ile siku ya kufuatilia kitambulisho pale. Kwa hiyo nakuomba ujihimu sana kurudi mapema huko.
Nilikuwa na shida ya hela, rafiki yangu anaolewa. Sasa nilikuwa nataka nikate sare yake.
Kumbe shida yenyewe ni hiyo tu, alafu unashindwa kusema. Haujui kama mimi ndio mgodi wako.
Ndiyo, nilikuwa naona tabu kusema kwa sababu unajua nakupenda sana.
Sawa, usijali, umepata, na usione shida yoyote ile kuniambia kitu chochote ambacho unachokihitaji.
Ni nani?
Hapana, simjui ni nani.
Au umeamua kuja kunidhalilisha?
Hamna baby, sina maana hiyo, ila acha nikamwangalia.
Leo siku ya pili sija kuona nyumbani, uko wapi mama? Siku ya pili sili silali. Tena siku ya pili mwenzako na tafakari, uko wapi mama? Siku ya pili sili silali, nakuwa kama crazy, kutwa na kesha ba masela wananicheka, siwezi kusahau, siwezi, siwezi. Umenipa mizizi, naona mefupa, masela wananicheka, siwezi kukusahau, siwezi. Turudiane baby, turudiane, turudiane, oh, turudiane.
Mapenzi gani kila siku tabu, una mapenzi unanipa
Ni nani?
Ni jirani amekuja kuniambia kwamba mwanawe kaenda shule, kwa hiyo akirudi nimwambie tufungue ameweka wapi.
Oya masela mwenzenu nimepagawa, anikiumwa ananitibu bila dawa, ananijali sana, yeah, raha ananipa kiburi paka ananijaza pawa ili niachane na
Hivi bora nilivyokuona. Hivyo ni mwanaume au ni mwanamke? Unadhani usiponipa matumizi anipe nani? Au nataka nikajiuze nilisha kojo lako?
Lakini Sheri, hebu jaribu kuongea kistaarabu basi.
Usiniambie tuongee kistaarabu. Kama ungetaka kuongea kistaarabu, basi ungejua kumlisha mtoto wako vizuri na kumvisha.
Lakini Sheri, haya mambo yanaongeleka mama yangu, eh? Hebu nisikilize basi. Mimi nimeshindwa kuleta pesa huduma kwa sababu mambo yangu bado hayajawa sawa.
Oh, mambo yako yako vibaya eh? Basi subiri, nitakutafutia mwanaume mwenzio ili ajue kumlisha mtoto wako. Si huwezi wewe?
Sikiliza mama mtu nikwambie. Mbona unafikia huko? Huko unakofika ni mbali sana mamangu.
Unataka tukaliongelee wapi? Nyumbani hupajui? Kama ungetaka kuliongea vizuri na salama, basi ungekuja nyumbani tukaongea yakaisha. Nisikilize nikwambie Lickman, kama utashindwa kuleta huduma za mtoto wako, basi simu zako za usiku usiku zikate, na sitaki unipigie tena, na utakaponiona sehemu yoyote usijue kama mimi nimezaa na wewe mbwa wewe.
Sheri.
Umasikini wangu ndolofanya aondoke yeye mwenzangu, pangu pakavu mpiga teke. Umasikini wangu ndolofanya aondoke yeye mwenzangu, pangu pakavu mpiga teke. Umenipa donda zito ukaniacha na mtoto nateseka naye naye. Kula yangu changamoto, maisha yangu ya msoto, napambana mie mie najipa matumaini.
He, mume wangu kumbe umerudi. Yaani nimetoka huko kwa fundi, yaani kitu alichonifanyia. Yaani mwanzo nimetoka kwa fundi hapa ninavyokuambia. Fundi nimempa nguo yangu toka Jumamosi ile mpaka leo bado hajashona. Sijui hata yupoje yule fundi, ananiuzi kama nini. Kweli mimi sijatoka sehemu mbaya ujue, usinifikirie vibaya. Na kama unahisi mimi labda nakuongopea, nenda kamuulize yule fundi mimi nilikuwa wapi. Mume wangu, mbona kama una msongo wa mawazo? Tatizo nini? Sasa uniambie, unavyokaa kimya hivyo uniambie, na mimi ndo msiri wako, nafikiri utamwambia nani? Niambie una shida gani basi.
Mke wangu, naomba nikuulize kitu. Hivi ya matatizo ya ulimwengu huu tumeumbiwa sisi tu?
Unakosea unaposema hivyo. Tena sana sana kumkosea Mwenyezi Mungu kuongea hivyo.
Hata kama mke wangu, lakini ndo kila siku sisi tu matatizo haya, kila siku mikosi sisi tu.
Shida nini?
Nimefukuzwa kazi, na sababu ya kufukuzwa kazi mimi, pale kazini kuna mzigo uliletwa na ule mzigo umepotea. Kwa hiyo shutuma zote zimekuja kwangu kwamba mimi ndo chanzo cha upotevu wa mzigo ule. Siku mzigo unaletwa mimi sikuingia kazini, lakini cha kushangaza lawama zote nimekuja kutupiwa mimi. Yaani hapa nimechanganyikiwa, kichwa kinaniuma, sijui hata nifanyeje.
Pole sana mume wangu. Mimi naamini ukiwa na matatizo mengi, ujue kuna neema mbele yake inakuja. Mimi naamini kila kitu kitakaa sawa. Kikubwa tu ni kumwomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kwenye hichi kipindi. Mimi naamini ataisha tu mume wangu, usijali.
Ni sawa unachoongea mke wangu, lakini kumbuka kwamba kazi sisi ndo tunayoitegemea. Angalia maisha yetu yalivyo, tutaishije bila kazi? Maisha sasa hivi ni magumu sana, kazi ndo kila kitu.
Ndio ishatokea. Sasa tutafanya nini? Hapa kikubwa tu kuomba dua kama nilivyokuambia.
Sawa mke wangu, acha Tuendelee kuomba dua. Enda kwa kama ulivyosema kheri yetu inakaribia. Basi acha tu wastahimilivu ili tusubiri kula hiyo mbivu kama Waswahili wanavyosema.
Sawa, twende ndani basi.
Sawa.
Leo siku ya pili sija kuona nyumbani, uko wapi mama? Siku ya pili
Naomba unisikilize tena kwa makini kabisa. Nimechoka kuishi kwenye mapenzi ambayo hayana amani na mimi.
Kwani kuna nini mpenzi?
We, samahani. Tena hilo neno ambalo umeliita la mpenzi liishie hapo hapo.
Nilo, kwa maana hiyo umeichoka, si ndio?
Fatrash, nimesema sihitaji kuingia kwenye matatizo ya familia yako. Mbona unashindwa kuwa mwelewa sasa?
Mimi najua tu. Najua ushapata mwanamke mwingine, lakini nisikilize, kumbuka maneno yako yote uliokuwa ukiniambia. Wewe si ulikuwa unasema huwezi kuniacha kwa chochote kile. Sasa kwa nini unaniacha kirahisi rahisi?
Hivi we mwanamke, kwa nini unashindwa kuwa mwelewa kwa mtu ambaye ameshakuambia ukweli kama hakupendi?
Sasa familia yangu inahusiana nini na mapenzi yetu? Eh?
Kuna mtu amenifuata na amesema kwamba ni kaka yako. Kwa hiyo hahitaji kuniona mimi nikiwa na ukaribu na wewe. Kwa hiyo naomba unielewe, sihitaji ukaribu na wewe.
Sikilize Nilo, mimi siwezi kukuacha na bado nakupenda. Nipo tayari kwa lolote lile.
Hivyo mwanamke, mimi nasema nini na wewe unasema nini? Nimesema sikuhitaji, sikupendi, naomba uwe mbali na maisha yangu. Sihitaji matatizo na familia yenu. Mbona unashindwa kunielewa sasa? Vipi? Hapo itakuwa umenielewa? I don't love you.
turudiane, oh, turudiane. Leo siku ya pili sija kuona nyumbani, uko wapi mama? Siku ya pili sili silali. Tena siku ya pili mwenzako na tafakari, uko wapi mama? Siku ya pili sili silali.